Tunamshukuru Mungu kwa kipindi ambacho kimepita. Tena tunaingia kipindi chetu cha pili. Omba mfunike macho nimshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi kinachoendelea. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu uliye mwema, sante maana umekuwa katikati yetu tangu tukiwemo hemani mwako. Umeendelea kunena nasi, Mungu wetu uliye mkuu. Zaidi ya yote tena tunajikabidhi mikononi mwako kipindi hiki cha shule ya Jumapili. Mfalme wa mbingu na nchi, endelea kutuhudumia mahali hapa, Bwana wa mbingu na nchi. Sema nami, sema na kanisa lako Jehova. Bwana wa majeshi, tunajiacha mikononi mwako, naamini utaendelea kutuhudumia mahali hapa kupitia jina la Yesu, amina. Bwana asifiwe. Tuko kwenye juma la 13. Juma la 13. Kichwa cha somo kinasema msiziamini kila roho. Msiziamini kila roho. Maandiko yetu ya somo yanatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:1-6. Mstari wetu wa kukumbuka hiyo hiyo waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Kuna mambo makuu ya somo yako mawili. Anasema zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani. Tunasoma ile moja. Kipengele cha pili kinasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeyote aliye katika dunia. Tunasoma ile mstari wa 4. Amina. Tutaendelea. Nimesema kichwa cha somo kinasema msiziamini kila roho. Kweli kuu inasema shetani anaweza kujigeuza kama mfano wa malaika wa nuru. Hivyo hivyo watumishi wake hujigeuza mfano wa watumishi wa haki. Hiyo ni kweli kuu kwamba shetani anaweza kujigeuza kama mfano wa malaika wa nuru, na hivyo hivyo watumishi wake hujigeuza mfano wa watumishi wa haki. Twende kwanza kwenye mstari wetu wa kukumbuka, waraka wa kwanza wa Yohana 4:1. Tusome hapo.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza. Wapenzi, msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Katika hili.
Amina. Ni mstari tu wa kwanza, kwamba tunakumbushwa kwamba tusiziamini kila roho, kwamba kila roho unatakiwa kuijaribu kwamba je, hii roho imetokana na Mungu au haijatokana na Mungu. Kwa hiyo tutaenda kujifunza neno la Mungu ambalo linasema msiziamini kila roho. Nitaanza na utangulizi. Neno la Mungu linasema msimwamini kila mtu au kila nabii au mtume, bali msiziamini kila roho. Na kabla ya kuamini, hatua ya kwanza ni kujaribu kazi zote kiroho zinahitaji Roho Mtakatifu, ndiye kiongozi, mwalimu na mjuaji. Anasema kuhusu ufalme wa roho au wa ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba neno la Mungu linatufundisha kwamba sisi hatutakiwi kuziamini kila roho au hutakiwi kumwamini kila mtu, kwamba unatakiwa umjaribu au umchunguze, uangalie kwamba je, huyu mtu anachokisema ni kweli? Tunaongelea kwa habari ya neno la Mungu, tunaongelea kwa habari ya watumishi, kwamba nitamwaminije huyu ni mtumishi wa Mungu? Nitamwaminije kwamba huyu mtu anafanya kazi ya Mungu? Mimi nitampima kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu, lakini siwezi nikampima mtu au siwezi nikamgundua mtu pasipokuwa naongozwa na Roho Mtakatifu.
Kwamba tunajifunza kwamba kitakachotuwezesha hapa ni kwa sababu tunaye Roho Mtakatifu ndani mwetu. Hapa ukiendelea kusoma kwenye utangulizi, mwalimu anasema kwamba Yesu Kristo alipokuwa amezaliwa akiwa hapa duniani, aliishi kwa muda kabla hajampokea Roho Mtakatifu, hakuweza kufanya kazi ya Mungu. Ukisoma kwenye utangulizi, Bwana asifiwe, sisi wenye vitabu, kwamba Yesu kabla hajampokea huyu Roho Mtakatifu, kabla hajabatizwa, hakufanya kazi ya Mungu. Hapa anasema kwamba, nitasoma hapa kipengele kwamba Yesu alipokuwa akiwa mwili na mwili, yeye mwenyewe alihitaji Roho apate kutenda kazi za ufalme wa Mungu. Anasema miaka 30 Yesu alikaa bila kufanya kazi yoyote ya kushangaza kwa sababu Roho bado hajaja kwake. Kwamba Yesu alikuwa ni Mungu, yeye alikuwa ni Mungu, lakini Yesu hakufanya kazi yoyote kabla hajampokea Roho Mtakatifu. Hakufanya kazi za kushangaza, hakufanya matukio mengi, hakufanya miujiza mingi kabla hajampata huyu Roho Mtakatifu. Lakini ukiendelea kusoma kwamba pale tu alipoenda kubatizwa akampokea Roho Mtakatifu, hapo Yesu akaanza kufanya kazi ya Mungu, akaanza kuponya wagonjwa, akaanza kufanya matendo makuu ya Mungu pale alipokuwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunajifunza neno la Mungu kwamba litusaidie kwenye maisha yetu, kwamba kitu ambacho kinaweza kikatusababishia sisi tukaelewa kwamba kuzipima hizi roho, kwamba kuwapima watumishi, kwamba huyu ni mtumishi wa kweli, huyu ni mtumishi wa uongo. Kitakachokusaidia kupambanua ni yule Roho Mtakatifu aliyeko ndani mwako. Bwana asifiwe. Maana pasipo Roho Mtakatifu hutaweza kupambanua. Unajikuta unaamini kila mtu, unaamini kila mafundisho yanayofundishwa, unasema hapa ni Mungu, hapa ni Mungu. Kumbe wengine wanaenda kinyume cha mafundisho ya Kristo. Anasema kwamba wapo wengine wamejiingiza kama watumishi wa haki, kumbe hawatendi haki. Amejigeuza kama malaika wa nuru, lakini siyo. Bwana asifiwe kanisa. Kwa hiyo tutazipambanua roho au watumishi wanaotenda kazi kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Ndicho kitakachotusaidia. Lakini pasipo hivyo, unakuta mtu anaweza akajiingiza kwenye mafundisho yasiyofaa, mafundisho ya uongo. Ndio maana kwamba manabii wengi wa uongo wapo, watu wanaenda, wewe wa rohoni unashangaa kwamba mbona wanamwamini huyu mtu, hatendi haki ya Mungu, hasemi ukweli wa Mungu, kwa sababu hawana Roho wa Mungu wa kuwasaidia kwenye maisha yao. Amina. Kwa hiyo hapa alikuwa ni utangulizi na mambo mengi ambayo tunajifunza. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Roho wa Mungu ni wa muhimu sana kwenye maisha yetu. Tusipokuwa na Roho wa Mungu, kwa hiyo tunaweza tukawa tunaamini vitu vingine ambavyo sio. Hata watumishi wa Mungu, kwamba lazima mtu afanye kazi ya Mungu vizuri, lazima awe na Roho Mtakatifu atakayemuongoza kwenye maisha ya utumishi. Kwamba tunaposema tusiziamini kila roho, hata mimi mtu hatakiwi kuniamini mpaka anipime. Sawa jamani? Mpaka anipime, anihakikishe mimi kwamba je, maisha yangu yanampendeza Mungu? Ninachokifundisha kinaendana sawasawa na neno la Mungu, au ninafundisha uzushi tu, au ninafundisha kama jinsi ninavyoelewa mimi? Kwa hiyo tunatakiwa tujipime wenyewe na kujichunguza wenyewe kwamba je, tunalolifanya linampendeza Mungu? Hata katika huduma, kwamba tuangalie hata unapoenda kwamba kuna mikutano au kila sehemu ambapo utapita, kwamba uangalie kile unachoenda kujifunza, kwamba inakupa manufaa kwa Mungu, kwamba lile analolisema ni kweli. Amina. Kwenye utangulizi kuna mambo mengi sana. Nitaenda, kuna vipengele hapa. Anasema kwa nini tusiziamini kila roho? Kwamba ni kwa nini tusiziamini kila roho?
Badilisha maisha ya mtu kiroho na kimwili. Kwamba kwa nini tusiziamini kila roho? Tunaona kwamba huyu Roho Mtakatifu ndiye anayebadilisha maisha ya mtu kiroho na kimwili. Yeye ndiye anayebadilisha. Biblia anasema Roho ndiye anayetoa nguvu na kufunua huyo anayemtumikia. Kwamba Roho ndiye anayetoa nguvu na kumfunua huyo anayemtumikia. Kuna vipengele vingi sana. Si anasema Roho ndiye anayeamua mtu ataishije na tabia zake. Roho chafu za shetani huwapa wana wa kuasi matendo ya mwili kama uasherati, ugomvi, uzinzi. Kwamba hapa kuna mambo mengi, kwamba Roho Mtakatifu ukimpokea, Roho wa kweli, yeye atafunua kwamba maisha yako utaishije ukiwa ndani ya Kristo. Lakini huyu roho mchafu akiwepo ndani ya mtu, na yeye ana matunda yake anayewapa watu. Amina. Tunaelewana kanisa? Kwa hiyo hapa tunajifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu na roho ya uasi. Kwa hiyo kila mtu atadaiwa kile anachokitenda kwenye maisha yake. Lakini sisi tumeokoka, tunatakiwa tujawe na Roho Mtakatifu kwamba atuongoze kwenye maisha yetu ya kiroho. Sisi tena roho huyu mchafu huyu hawezi kuingia ndani mwetu aanze kututumikisha kwenye habari za uzinzi, uasherati. Tulishatoka huko. Sisi si jamani tu niseme kwamba sisi tuliookoka, kila mmoja hapa si anajua jamani kupambanua. Bwana asifiwe. Kuna mtu asiweza kupambanua kwamba huyu ni wa Mungu, huyu sio wa Mungu. Lakini mtu ambaye hana Mungu hawezi, maana hana msaidizi. Ndio maana unakuta kwenye mikutano ya kweli linalosema neno la kweli, yule mtu mwenye nguvu ya kweli wengi hawakimbilii, ila mtu muongo ambaye hasemi habari njema za Kristo wala haneni siri za Mungu, unakuta watu wengi wanakimbilia pale, hawana ile hali ya kupambanua na kuwa na uelewa. Anasema Roho ndiye anayebeba au uzima au mauti. Roho Mtakatifu amebeba uzima na roho chafu imebeba mauti. Ukiamini Roho Mtakatifu utapokea uzima na baraka za Mungu, lakini ukiamini roho mchafu utapokea mauti na laana. Kwa hiyo kama vitu vinajirudia, kwamba cha msingi mimi kinachotaka kwamba tupokee baraka, tupokee miujiza ya Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nilitaka tujifunze kwamba ukiona labda mwenzako anakuwa na roho nyingine na anasema kwamba na yeye ameokoka anampenda Yesu, unatakiwa kumsaidia kwamba huku mwenzangu uliko unapotea, unamwelekeza kwamba tunatakiwa tukiwa ndani ya Kristo, sisi tunatakiwa tutende matendo mema, tupate baraka za Mungu kwenye maisha yetu. Tusimpe nafasi Ibilisi, maana ninaweza nikawa na roho njema tu, lakini nikiacha kumtii Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu anaweza akaondoka, nikabaki na roho nyingine ikaanza kunitumikisha mimi, nang'ang'ania kwamba ninaye Yesu au ninaye Roho Mtakatifu. Amina. Kwamba kuna wengine walikuwa tu ni watumishi wazuri, wanamtumikia Mungu, lakini anapoendelea kuishi, Roho Mtakatifu anaweza akawa anamwelekeza kwamba unatakiwa uishi hivi, huku unakoenda unakosea. Anaendelea kung'ang'ania katika ile sehemu. Roho Mtakatifu ananyamaza kimya, roho mwingine anaingia, roho mchafu anaanza kumtumikisha. Kwa hiyo anaanza kufanya kazi, anaenda kinyume na makusudi ya Mungu. Amina. Kwa hiyo Mungu atusaidie kwamba tuwe na roho wa Mungu atusaidie kwenye maisha yetu. Tunajifunza kwamba roho wa shetani hufanya mambo ambayo hayastahili ndani ya mtu. Anafanya mambo ya kumyumbisha Mtu kwenye maisha yake asifanye sawasawa na makusudi ya Mungu. Nimepitia tu vipengele vichache kwenye utangulizi, maana ni mengi sana. Amina, wenye vitabu. Basi twende kwenye mambo makuu ya somo. Twende kwenye mambo yetu makuu ya somo. Anasema zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wametokea duniani. Soma hapo 4:1.
Waraka wa kwanza Yohana 4:1. Wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho, kwa sababu zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani.
Amina. Kwa hiyo tunatakiwa tuzijaribu hizo roho, kwa sababu manabii wengi wametokea duniani. Sisi wenyewe ni mashahidi kama kanisa kwamba manabii wengi wapo duniani na wanafanya kazi, wapo wengi. Kwa hiyo sisi tunatakiwa kama watu wa Mungu tuwe tunatambua na kuelewa kwamba je, huyu ni nabii wa kweli? Huyu ni mtumishi wa kweli? Huyu ni mchungaji wa kweli au ni mchungaji wa uongo? Amina. Kwa hiyo Mungu atusaidie. Nitaendelea, nasema kabla ya watu kuchukua maamuzi ya kuziamini hizo roho zinazotenda kazi ndani ya watumishi wanaohubiri neno la Mungu, hatua ya kwanza ni kuzijaribu hizo roho. Kuna mambo mengine yameandikwa hapa kwa Kiingereza kwenye vitabu mnaona, lakini maana zake zimetolewa. Anasema kwa Kigiriki kuna maneno mawili, tuangalie kwa Kigiriki kuna maneno mawili ambazo ni kimao na peilazo. Kwa hiyo hapo kuna haya mambo ya Kigiriki, lakini kuna kipengele kinasema kujaribu au kupima. Tunaposema tunazijaribu hizo roho au tunajaribu hao manabii wa uongo ambao wameingia hapa duniani, kwamba unatakiwa kuzijaribu au kuzipima kwamba hizi kitu kinatokana na Mungu, vinatokana na Mungu, au huyu mtumishi ni mtumishi wa Mungu. Hivi nikisema kuzipima naeleweka jamani? Bwana asifiwe. Yaani unampima mtu kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Kwamba mashamba hapa alipokuwa anatufundisha kwamba hivi huyu anayenena ni mtumishi wa Mungu, ananena siri za Mungu, kwamba anachokisema na yeye anachokitenda ni sawa sawa, au tu anafundisha lakini matendo yake hayaendani na neno la Mungu. Bwana asifiwe. Kwamba tunatakiwa kuzipima, yaani uzipime. Kuna kingine kinasema kuimarisha au kuthibitisha, kuangalia kwa kuangalia na kuzingatia au kuzingatia, kukumbuka uzoefu. Yaani unatakiwa tuwe makini, nyakati tulizonazo ni nyakati za mwisho. Mambo yanajitokeza mengi, lakini tukiwa hatuna tabia ya kuangalia tutakuwa tunajichomeka tu. Hata mimi ninaweza nikageuka nikawa nabii wa uongo, maana kile ninachokinena na matendo yangu ninayoyafanya yanakuwa hayampendezi Mungu. Kwa hiyo ninawachanganya watu yale ninayoyanena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuwe waangalifu kwenye maisha tunayoendelea kuishi. Anasema neno pailazo, anasema kupima au kujaribu kwa kuangalia vyote, mema na mabaya, kujaribu jambo kwa kupitisha motoni. Kwamba kile kwenye Kigiriki hapa anasema kwamba kujaribu au kuangalia vyote, mema na mabaya, kujaribu jambo kwa kupitisha motoni, kwamba hiki kinachokuwa ni sahihi. Tunajifunza hata kama dhahabu, mtu wamechimba dhahabu, kwamba waangalie kwamba hii dhahabu ni sahihi, lazima ipitishwe kwenye moto, kwamba ikipita kwenye moto isipoteketea, kwamba inaonekana hii dhahabu iko safi.
Lakini ikiteketea inakuwa sio dhahabu safi. Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia, wana wa Mungu, tupime vitu vinavyoendelea duniani. Anasema kujaribu kila roho kwa kuangalia matunda mema na matunda mabaya. Yesu anasema mtazitambua roho za kweli na roho za uongo kwa matunda yao. Roho wa kweli huzaa matunda mema kama utakatifu, kuacha dhambi, kumpenda Mungu na kuliko chochote, kuhubiri neno la kweli na kuliishi neno, kuwaongoza watu wenye dhambi kutubu dhambi zao na kumpokea wokovu. Kwamba mtu akiwa mtumishi mzuri, kwa hiyo utaona matunda yanayotokea katikati yake, anakuwa na matunda mazuri, anasema kweli, analiishi lile neno analolifundisha, na yeye anakuwa anaishi hivyo hivyo. Anawaongoza watu kwamba watubu, waache dhambi. Anawahubiria watu kwamba mtubu, acheni dhambi. Lakini tunaona kwamba watumishi wengine ambao si wa kimungu, ambao hawatendi matendo ya Mungu, wanasema neno lakini hawaambii watu waache dhambi. Bwana asifiwe. Yaani hawaongozi watu kutubu. Wenyewe wanachotenda tu kwamba miujiza, yaani wameshikilia tu miujiza kwamba mkija utaponywa magonjwa, utapata baraka. Wanawaacha watu hivi, hawaambii habari za Kristo kwamba Yesu amekuja duniani kwa ajili ya ukombozi. Mwache dhambi, muishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Hapo utashindwa kupima. Bwana asifiwe kanisa. Tutashindwa kupambanua kwamba tuangalie hata kwa macho kwamba huyu mtu kweli anasema neno la Mungu. Je, anawaambia watu habari za wokovu? Wanawafundisha watu waokoke? Sio tu kujaza viwanja na kutenda miujiza, alafu unawaacha watu wanaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi, hujawasaidia. Kwa hiyo ule unakuwa sio utumishi mzuri, kwamba Yesu alikuja duniani kwa ajili ya kutukomboa sisi wenye dhambi, kwamba tugeuke na kumwelekea Kristo. Kwamba mafundisho ya neno la Mungu kwa watumishi wa kweli kutenga maneno yafuatayo. Anasema wokovu, unyakuo wa kanisa, utakatifu, kurudi kwa Yesu mara ya pili na hukumu ya moto wa jehanamu. Kwamba lazima mafundisho yafundishwe kwamba kuna wokovu, kuna unyakuo wa kanisa, kuna utakatifu na kurudi kwa Yesu mara ya pili, kwamba watu wajue kwamba kuna wokovu, kuna unyakuo. Yesu atakuja kulinyakua kanisa, Yesu atarudi mara ya pili. Yaani watu wafundishwe neno la Mungu wajue, sio kwamba mtu aje kanisani unatakiwa uje kusali. Sasa hata akisali hajui habari za Kristo, hana msaada wowote, hasaidiwi kitu chochote. Watu wanafia kwenye dhambi, hawana hata ile huruma ya kuwahurumia watu kwamba huyu mtu akifa anaenda wapi? Aambiwe kwamba kuna hukumu, kuna jehanamu. Bwana asifiwe. Yaani watu wanasikiaga tu jehanamu kwa wale wahubiri wa injili ya kweli ambao wanasema neno la Mungu kweli, lakini makanisani mwao hawaambiwi, hawawekei ule msisitizo kwamba kuna siku Yesu atakuja, atakuja kuhukumu, atakuja kuhukumu wanadamu, kuna jehanamu. Sasa watu hawaambii vitu kama hivyo, kwa hiyo wanaendelea kuishi kwenye maisha ya dhambi. Hapa tutaenda kuangalia kwamba maisha na mienendo ya watumishi wa uongo. Tujifunze kwamba maisha na mienendo ya watumishi wa uongo. Anasema kwamba maisha ya dhambi, wanazini kwa siri na maovu mengi. Hawa watumishi wa uongo kwamba wanazini kwa siri Na maovu mengi wanafanya. Yaani wanapofanya hivyo wanajificha kwa wanadamu kwamba wasiwaone na wao waonekane kwamba ni watumishi wa kweli, lakini wanatenda dhambi. Amina. Wanajificha. Na wengine wanakuwa wanasema kwamba hawaowi, lakini bado nje wanakuwa wana wanawake na wanazaa. Hayo wanafanya mambo ya nini? Ya siri. Mafuta ndo anaamini kwamba kupitia yale mafuta mimi nitapona, au kupitia chumvi mimi nitaponywa. Kumbe Yesu anatakiwa ajitegemee Yesu kama Yesu. Yaani jina la Yesu linaponya, linaokoa. Amina. Kwa hiyo sisi tunapotakiwa kutafakari, tunatakiwa tuangalie sisi wenyewe maisha yetu, tunamwelewa Yesu kikweli kweli? Ndio maana inakuwa shida kwamba eti watu wameokoka wanaenda kwenye mafuta, wanakuwa bado hawajamjua Yesu. Kwa hiyo kutokana na hili neno tunaojifunza, kumbe huyu mtu anakuwa hajamwamini Yesu kikamilifu kwenye maisha yake. Kwa hiyo anaona kutumia tu jina la Yesu haisaidii, bora aende akachanganye na mafuta na chumvi. Yaani imani yake inampelekea huko. Kwa hiyo kumbe anakuwa hajajua neno la Mungu, hajamjua Mungu vizuri, hajamtafakari Mungu, hajasoma neno la Mungu liweze kumbadilisha na kuliamini neno la Mungu. Ndio maana inatokea hivyo. Kwa hiyo kumbe hatutaki kushangaa, kumbe mtu anakuwa hana yule Roho wa Mungu ndani mwake anayemsaidia kupambanua. Bwana asifiwe. Sawa, watumishi wa Mungu. Sita, anasema kwamba kushika na kutii mafundisho na maelekezo ya mchungaji wako, baba wa kiroho. Usipende kukimbia, anasema usipende kukimbilia kumlilia mtumishi unayemsikia kwenye vyombo vya habari. Kwamba shika na utii mafundisho ya mchungaji wako na anavyokuelekeza, kwamba unatakiwa uwe na roho ya utulivu. Sio tu kila mtumishi unakimbilia kwenda kumlilia na kumwelezea shida zako. Labda wewe umempima na umemwamini kwamba kile anachokifanya ni sahihi. Sawa jamani, Bwana asifiwe. Ndio maana kila mtu ana mtumishi wake, mchungaji wako. Mpelekee shida zako, mwambie hitaji lako ili aweze kukusaidia. Sio tu kila mtu unaenda. Sasa labda wewe umempima na kumchunguza kwamba je, anachokifanya au analolinena ni sawa na neno la Mungu? Amina, wana wa Mungu. Hiki kilikuwa kipengele chetu cha kwanza. Twende kwenye kipengele chetu cha pili. Anasema aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yeye aliyekaa duniani. Mstari ule wa 4. Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4. Karibu some.
Waraka wa kwanza wa Yohana 4:4.
4:4.
Biblia inasema, waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 4, ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Hebu rudia, soma kwa sauti.
Ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia.
Amina. Hapo hapo tu 4. Amina. Hapa anasema Biblia inasema watoto wadogo ninyi ni wana, watoto wadogo ninyi ni wa Mungu ambaye anakaa mali yake Mungu. Anasema yeye anayemiliki, na katika yeye mwamshinda Mmewashinda mawakala wa mpinga Kristo, kwa sababu yeye Mungu anayekaa ndani yenu ni mkuu na mwenye nguvu nyingi. Si hivyo kwamba sisi ambao tumekwisha kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ni watoto wa Mungu, sisi ni watu wa Mungu, kwamba sisi tunakaa na Mungu na Mungu anakaa ndani yetu. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tuendelee kutembea tukiwa pamoja na Mungu. Sisi ni mawakala wa Mungu. Sisi tumemshinda mpinga Kristo kwenye maisha yetu kwa sababu tunaye Mungu. Kwamba sisi tena hatuko chini ya shetani au maisha yetu hatuendelee kuishi tena kwenye yale maisha ambayo tulikwisha kuyaacha. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa hiyo tunajikumbusha tunapojifunza maneno ya Mungu kwamba tunatakiwa usiziamini kila roho, cha msingi uzipime kwamba wewe uendelee kuishi ukiwa salama, usije ukaangukia kwenye zile roho zingine. Amina. Kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Anasema mwenye nguvu nyingi, si hivyo. Anasema shetani na roho yake ya pepo wachafu ndizo roho zinazotenda kinyume na Mungu wao, ni wapinzani kama ilivyo jina Shetani, hupinga mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Anasema manabii wa uongo na makristo wengi wa uongo wanaongozwa na roho ya mpinga Kristo, wale wanaopata faida yao wenyewe na kujaza matumbo yao, na wengine wanadiriki kumkana Yesu wakisema Yesu hakuzaliwa katika mwili au Yesu sio mwana wa Mungu. Hao ni mambo ya mpinga Kristo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Na sisi watoto wadogo miaka 6 hadi 8, yapo ambayo tumejifunza siku ya leo, tunataka kuwashirikisha wazazi. Tuwasalimie wazazi.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka mikono. Kichwa cha somo kinasemaje?
Jinsi ya kuomba.
Jinsi ya kuomba. Maandiko ya somo.
Mathayo sura ya 7 mstari wa 7.
Zipo hatua tumejifunza za kuomba. Tunaanza na hatua gani? Zipo ngapi hatua?
6.
Hatua ya kwanza. Hatua ya kwanza
Kufungua maombi.
tunafungua maombi kwa kumwalika Roho Mtakatifu. Hatua ya pili
Kufanya toba ya utakaso.
tunatubu na tunatakasa mahali tulipofanyia maombi na mazingira yote tunatakasa. Hatua ya tatu
Kumsifu na kumwabudu.
tunamsifu Mungu, ukuu wake, uweza wake, matendo yake. Hatua ya nne
Peleka hoja mbele za Mungu.
tunapeleka hoja zetu sasa mbele ya Mungu. Hatua ya tano
Kupanda na kung'oa.
tunang'oa na kupanda, tunaingia kwenye vita ya kiroho. Hatua ya mwisho ya sita,
Kumshukuru Mungu.
hatua ya sita malizia,
Kumshukuru Mungu na kuomba. Kumshukuru Mungu kwa yale tunayoyaombea.
kumshukuru Mungu kwa yale tuliyoyaombea. Haya ndio tulijifunza siku ya leo, na Mungu awabariki.
Fundisha maneno yako ya uzima. Naomba Roho yako Mtakatifu endelee kutufundisha na kutukumbusha tutende sawasawa na mapenzi yako, Mungu wetu uliye mwema. Najikabidhi mikononi mwako na vipindi vinavyoendelea. Bwana ukatuhudumie, Baba yetu uliye mwema. Naja mikononi mwako kupitia jina la Yesu, amina.